Tuanze kukupekulia kurasa kwa hili. Afisa mwandamizi wa ustawi wa jamii kutoka taasisi ya mifupa ya MOI jijini Dar es Salaam, Mary Michael, amewashauri wazazi ambao wanapata watoto wenye matatizo ya vichwa vikubwa na mgongo wazi kuwafikisha mapema hospitali ili waweze kupatiwa matibabu. Afisa huyo mwandamizi ametoa ushauri huo leo jijini Dar es Salaam wakati wa zoezi la utoaji wa zawadi mbalimbali kwa wazazi na watoto ambao wamelazwa katika hospitali hiyo wakisumbuliwa na tatizo la vichwa vikubwa na mgongo wazi, zoezi ambalo lilifanywa na muunganiko wa wanafunzi na jamii mbalimbali.
Kuhudumia hawa watoto ni changamoto kubwa. Nasema kubwa kwa sababu watoto wanakuja, wengine wamechelewa, wengine wana utapia mlo. Kuanza matibabu yatachukua muda mrefu kutokana na hizo hali. Kwa hiyo unakuta mtoto anakaa muda mrefu, atakuwa na mahitaji mengi mbali na ya kimatibabu.
Kwa upande wake, mmoja wa wanafunzi walioshiriki zoezi hilo la utoaji wa zawadi hizo amesema watoto hao wamekuwa wakisahaulika katika jamii na ndio sababu ameamua kutoa zawadi hizo, huku mmoja wa wazazi mwenye mtoto ambaye ana tatizo hilo akielezea kukosa fedha za kumtibu mtoto wake baada ya kutakiwa kwenda kutibiwa nchini India.
Kitu kikubwa sana sana ni kurudisha kile ambacho tumepewa kwenye jamii. Unaweza ukasema kwamba tumeacha labda watoto yatima ama wajane tukaja hapa. Vichwa vikubwa na mgongo wazi ni kitu ambacho kidogo kimesahaulika kwenye jamii. Kwa hiyo issue kubwa ambayo tumeiandaa ni kuweza kutoa misaada pamoja na ku raise awareness ili watu waweze kuelewa kwamba ugonjwa huu upo na pia ukiwahi unatibika.
Tulienda kwanza hospitali ya KCMC, tukawa anatibiwa pale kwa muda mrefu toka amezaliwa, sasa na mwaka na nusu. Tukienda tu hospitalini wakaamua kumpima sasa vipimo vyote, ikaonekana kwamba Moshi kule KCMC ana uvimbe kichwani. Wakanisende wakasema pale hawawezi, wakanisende Muhimbili. Nilipofika Muhimbili nimeshakaa hapa, huu ni mwezi wa 3 sasa, nao wamempima, ikaonekana kwamba kwa hapa hawataweza kumfanyia operation. Kwa hiyo wakanisendi tena uniende India. Sina pesa kwa sasa hivi, na walivyoniambia India sijui nitasaidiwa na kina nani.